Habari za kutwa na karibu katika Habari Weekend. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari.
Ni gharama sana kwa sababu utalipa dola 10.1 kwa kila uniti.
Mfumo mpya wa ukusanyaji ushuru unaotarajiwa kuanza nchini wadaiwa kuwa ghali.
Belayut Sama ameingia. Mohsen Makame.
Na Ngorongoro Heroes yaanza vema michezo ya kujipima nguvu kuelekea AFCON. Wawekezaji wa viwanda vya vinywaji nchini wamekosoa mpango wa serikali wa kuitumia kampuni ya Sispa ya Uswizi kwa ajili ya usambazaji na ufungashaji ama ufungaji wa mifumo ya kielektroniki kwa ajili ya kukusanya ushuru na upigaji wa chapa kwenye bidhaa za viwandani, wakilalamikia gharama kubwa inazotoza ukilinganisha na mapato yatakayoingia serikalini. Wakiongea mbele ya kamati ya bunge ya bajeti, licha ya kuunga mkono mfumo huo unaotarajiwa kuanza kutumika mwaka ujao wa fedha, wawekezaji hao wamesema kampuni hiyo inayodaiwa kuingia makubaliano na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA itakuwa inakusanya kati ya dola milioni 100 hadi 120, huku TRA ikipoteza wastani wa dola milioni 65 kwa mwaka. Innocent Alois anaarifu zaidi.
Sera ya viwanda inaenda sambamba na kukua kwa teknolojia. Serikali kupitia mamlaka zake zinaona ipo haja ya kuboresha mfumo wa kudhibiti bidhaa feki na ukusanyaji wa mapato ya viwandani kwa stempu za kielektroniki ETS. Lakini baadhi ya wenye viwanda hususan vinywaji wana mashaka na mfumo huo.
Ni gharama sana kwa sababu utalipa dola 10.1 kwa kila uniti 1,000.
Cost ya electronic tax stamp kwa kampuni ya Serengeti Breweries peke yake tu ni dola milioni 3 kwa mwaka. Hizi fedha zinakwenda kwa kampuni hiyo ambayo inaitwa SICPA, kampuni ya kutoka Switzerland. Jinsi ambavyo inawini tenda zake imeonekana kwamba inatumia njia ambazo sio mwafaka.
Kilio hiki cha wawekezaji kinatua mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti.
Mengi ukiangalia ni ya msingi.
Lakini Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda Profesa Elisante Ole Gabriel anazungumziaje changamoto hizo?
Hatuwezi kuizungumzia kwa sababu bado kwanza hawajapewa kazi hiyo moja kwa moja, lakini hoja yao tumeisikia, na kwa ni swala mtambuka litaangaliwa kwa ujumla wake.
Inaelezwa kuwa nchi kadhaa zimevunja makubaliano na kampuni hiyo ikiwepo Brazili, Ecuador na nchi jirani ya Kenya, ambayo mnamo Machi 14 mwaka huu Mahakama Kuu nchini humo ilifutilia mbali kandarasi ya shilingi bilioni 47 iliyokuwa imepewa kampuni hiyo. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Viongozi wawili wa upinzani hapa nchini, Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo na Profesa Ibrahim Lipumba wa CUF, wamezungumzia masuala ya bajeti na uchumi na kushauri namna iliyo bora ya kuhakikisha ustawi wa taifa. Florian Kaijage anaarifu zaidi.
Kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametangaza kusudio la chama hicho kupeleka bungeni mpango mbadala juu ya sera ya kibajeti za nchi kwa sasa ili kupinga mpango wa bajeti wanaodai umejikita kwa maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Zitto ametoa kauli hiyo alipozungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Kijitonyama, Dar es Salaam, na kwamba mpango huo unakuja kutokana na waliobaini wakati wa ziara za hivi karibuni katika maeneo mbalimbali nchini.
Tumepanga kupeleka bungeni mpango mbadala juu ya sera za kibajeti za nchi yetu, ambapo kwa sasa na kupinga mpango wa sasa wa bajeti ambao unajikita kwenye maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Tumewaonyesha takwimu ya namna gani ambavyo pamoja na mamiradi makubwa yote ambayo yanatumia matrilioni ya fedha yanayoendelea nchini, hali ya wananchi inazidi kuwa mbaya. Vifo vya kina mama wajawazito vinaongezeka, watoto wenye mtindio wa ubongo stunted wanaongezeka, watu wenye kulala na njaa wanaongezeka. Kwa hiyo hakuna mahusiano yoyote kati ya miradi mikubwa inayotumia matrilioni ya fedha na hali ya wananchi ambayo inaendelea kuwa mbaya siku hadi siku.
Kadhalika, Zitto ameeleza kuwa chama hicho kimefungua kesi ya madai namba 8 ya mwaka 2018 katika Mahakama Kuu Dar es Salaam dhidi ya jeshi la polisi kutokana na kuingilia shughuli za ziara za chama hicho kinyume cha sheria na taratibu. Na katika hatua nyingine, mwenyekiti wa taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema licha ya takwimu mbalimbali kuonyesha kuwa uchumi wa nchi unakuwa kwa 7%, hali hiyo ni tofauti kwa wananchi wa kawaida, huku mzunguko wa fedha ukiwa mdogo.
Ukitazama takwimu za Benki Kuu utaona money in circulation, currency in circulation, ama fedha inayozunguka ndani ya uchumi imepungua. Vile vile malipo kwa watu ambao wametoa huduma au wametoa bidhaa kwa serikali yamekuwa yanachelewa, na yanapochelewa malipo hayo, makampuni yaliyotoa huduma hizo yanajikuta hayana uwezo wa kuweza kuwalipa wale ambao waliwauzia bidhaa na huduma. Kulitatua swala hilo ni jepesi, kwamba serikali iwalipe wale wanaoidai, serikali iwalipe mapema.
Profesa Lipumba alikuwa akizungumza wakati akifungua kikao cha wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa la chama hicho jijini Dar es Salaam kinacholenga kujadili ajenda 13 zinazohusu chama hicho na nchi kwa ujumla.
Mpango wa serikali wa kuhakikisha vijiji vyote nchini vinafikiwa na nishati ya umeme ifikapo mwaka 2020 umeendelea kutekelezwa, ambapo safari hii imeshuhudiwa wakazi wa vijiji vya kata ya Oljoro wilayani Arumeru mkoani Arusha nao wakifikiwa na huduma hiyo muhimu. Ramadhani Mvungi anaarifu zaidi.
Mzee Rafael Olesangau, mkazi wa Oljoro, ameiambia Azam TV kwamba tangu utoto wake hadi sasa hakuwaza ipo siku eneo alilozaliwa na kukulia litangazwa kwa taa za umeme, lakini sasa ndoto hiyo imekuwa kweli, jambo ambalo linafungua fursa za wao kujiimarisha kwa shughuli za ujasiriamali kupitia nishati hiyo.
Kwa muda mrefu hatukuwa na ndoto ya kuweza kupata mradi kama huu, lakini kwa kweli kwa wakati huu wa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli tumeupata.
Ukiwa umegharimu takriban shilingi bilioni 25, mradi huu wa umeme vijijini unataraji kufikia takriban vijiji 58 katika maeneo yote ya mkoa wa Arusha.
Wanasema umeme huu umepita kwenye maeneo ya maduka maduka, lakini wananchi wenyewe bado umeme haujawafikia.
Mradi huu wa REA ambao ndio msimamo wa serikali unakwenda kijiji kwa kijiji bila kuruka kijiji, unakwenda kitongoji kwa kitongoji bila kuruka kitongoji. Na kwa sababu ya gharama yake kuwa nafuu 27,000 tu, tunaamini, na mimi nitalifuatilia, umeme huu nataka uende nyumba kwa nyumba.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Shule ya sekondari Lyamungo iliyoko wilayani Hai mkoani Kilimanjaro inafunguliwa tena kesho baada ya kufungwa kwa muda wa majuma mawili kufuatia maandamano ya na fujo zilizosababisha kuvunjwa kwa nyumba moja ya mwalimu. Wakati shule hiyo ikifunguliwa, kamati maalum iliyoundwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hai na kubaini chanzo cha matukio ya mara kwa mara ya utovu wa nidhamu katika shule hiyo imewasilisha ripoti yake na mapendekezo ya hatua za kuchukua. Enos Masanja amefika shuleni hapo na ana maelezo yafuatayo.
Wanafunzi hao wote kwa pamoja wanaofikia idadi ya 890 wamelazimika kuja na wazazi wao, lakini pia wamelazimika kufika katika ofisi ya mkuu wa shule huku akiwa na barua kutoka katika maeneo wanayotoka. Uongozi wa bodi ya shule umechukua hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwafukuza wanafunzi 7 wa kidato cha 5, lakini pia kuwasimamisha masomo kwa muda wanafunzi wa kidato cha 6 ambao watalazimika kufika shuleni siku ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa ya kidato cha 6. Tayari jengo ambalo liliharibiwa vibaya na wanafunzi hao limeanza kufanyiwa matengenezo huku likidaiwa kugharimu karibu shilingi milioni 6 hivi ambazo zinatokana na michango mbalimbali ambayo imechangwa na wanafunzi kwa ajili ya mahafali. Enos Masanja, Azam News, Hai.
Mwanamke mmoja mwenye ulemavu wa miguu aliyefahamika kwa jina la Eliza Msigwa, mkazi wa kijiji cha Mpakani wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ameamua kuvunja ukimya na kueleza kutelekezwa na mumewe Bartholomayo Mkane aliyetoweka ghafla baada ya kuzaa mtoto mwenye ulemavu. Mbali na kutelekezwa, Eliza hakupata elimu na sasa anaishi kwa hisani ya watu akiwalindia nyumba zao ili apate chakula yeye na mwanaye mwenye umri wa miaka 7 ambaye pia hajaenda shule. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Nimefika nyumbani kwa Eliza katika kijiji cha Mpakani, kata ya Ubaruku hapa wilayani Mbarali. Ni miongoni mwa watu ambao wamekumbwa na kadhia ya kufungiwa ndani akiwa na umri mdogo. Lakini jambo lingine, Eliza wazazi wake walikuwa na ulemavu na yeye pia amepata mtoto mwenye ulemavu.
Nilipozaliwa mimi mama kazania labda siwezi nikatembea, akawa ananifungia ndani. Akaja bibi mmoja hivi akanikalisha akanibana miguu, ndio nikawa mimi kidogo natembea hivi.
Anajutia kutokusoma baada ya kufungiwa ndani na wazazi wake. Matokeo yake sasa amekuwa mlinzi wa nyumba za watu ili mkono uende kinywani.
Hapa naishi kwa mama mmoja hivi ameenda shambani. Amsa yeye naomba nilindie vitu vya ndani humo nani ndoo nini nimlindie tu. Nitakaporudi ndio hapo nitahangaika kwa kwenda kuishi.
Wenye matatizo kama Eliza ni wengi. Gasparina Boni amelazimika kumpeleka shule mwanaye mwenye utindio wa ubongo ili apate elimu.
Kwa hiyo hata kusema nimbebe mimi sina baskeli. Hata kanisani tu nashindwa kumpeleka mwanangu, anashinda ndani tu.
Katika familia hizo za hao watoto walemavu, mama anapewa elimu, anaelewa, lakini baba anakuwa anakataa kwamba mimi sitaki mtoto wangu aende akasome pale, kujidhalilisha.
Zaidi ya watoto 400 wanaoishi kwenye mazingira hatarishi kata ya Ubaruku wilaya Mbarali wenye umri wa kuanza shule hawajapata fursa ya kupata elimu kutokana na sababu mbalimbali. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Serikali wilayani Tarime imesema vitendo vya ukatili wa kijinsia na mapigano ya mara kwa mara vimewaacha watu wengi kutokuwa na meno wilayani humo. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya hiyo Glorious Luoga wakati akimwakilisha mkuu wa mkoa huo Adam Malima katika uzinduzi wa wiki ya afya ya kinywa, huku rais wa chama cha madaktari Dr. Ambege Mwakatobe akisema jamii inapaswa kuchukua hatua ya kutibu magonjwa ya kinywa na meno ili kuepuka kupata magonjwa mengine.
Wako watu wengi sana dental formula zimeharibika, meno hawana kwa sababu ya vipigo. Kwa hivi katika ajenda zangu kuu ambazo huwa kila ninapokutana na wananchi lazima nizungumze, moja ya ukatili wa kijinsia. Tupunguze kupiga kina mama, tupunguze kupigana wenyewe tukishakunywa pombe. Wako wengi wameng'oka meno kwa ajili ya magomvi.
Tafiti mbalimbali duniani zinaonyesha uhusiano mkubwa wa magonjwa ya kinywa ya meno na magonjwa mengine ya mwili kwa ujumla. Kwa mfano, 90% ya watu wenye ugonjwa wa fizi wanayo hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo na kiharusi. Shirikisho la Afya ya Kinywa na Meno Duniani linaripoti kuwa katika magonjwa 291 yaliyofanyiwa utafiti kwa kipindi cha miaka 20 kujua ukubwa wa tatizo wa kila tatizo, tatizo la meno kutoboka lilikuwa limeongoza.
Kilele cha maadhimisho haya ni Machi 20 mwaka huu ambapo waziri wa TAMISEMI Seleman Jafo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi mkoani Mara ambako kutafanyika maadhimisho hayo kitaifa. Bado angalia nasi katika Habari Wikendi, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi.
Pasipoti mpya ya kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania imetengenezwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa chip inayo uwezo wa kubeba taarifa mbalimbali za muombaji pamoja na alama nyingi za kiusalama, hivyo haitakuwa rahisi kugushi. Pasipoti hizi mpya ni imara, zina kurasa nyingi zaidi ukilinganisha na za zamani, hivyo kumwongezea mwananchi nafasi ya matumizi zaidi ndani ya miaka 10. Pasipoti hii inamwezesha mtumiaji kuwa na nakala ya pasipoti ya kielektroniki kwenye simu yake ya kiganja itakayojulikana kama Emergency Electronic Passport. Hii itamwezesha mtumiaji kupata huduma ya haraka katika balozi zetu nje ya nchi pale inapotokea amepoteza pasipoti yake.
Hii ni passport yenu. Wakati wa kupata passport umefika, na ndiyo maana nimetaja na bei yake kwamba ni 150,000 tu, na passport ni haki ya kila Mtanzania yoyote.
Tangazo hili limetolewa na Idara ya Uhamiaji Tanzania.
Malti ya kwanza ya asili inakuja kwenye ladha tofauti. Azam Malt Pineapple, Azam Malt Apple, Azam Malt Coffee. Azam Malt, furaha halisi, ladha ya kweli. Bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Na muendelea kuangalia Habari Weekend. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema vita dhidi ya uvuvi haramu imekuwa na mafanikio makubwa katika kipindi hiki licha ya malalamiko ya baadhi ya watu ambao amedai wamekuwa wakikosoa zoezi hili kwa maslahi yao binafsi. Akizungumza na wavuvi katika kitongoji cha Muyobozi, kijiji cha Mwakizega, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma, baada ya kuchoma nyavu haramu zenye thamani ya shilingi milioni 187, amesema kwa sasa vita hii imehusisha pia wamiliki wa viwanda nchini pamoja na wale wanaoziingiza nyavu hizo hapa nchini.
Tumechoma nyavu za mabilioni, containers na containers ambazo zilikuwa zinaingia humu kwenda kuharibu mazingira yetu, tumewachomea. Tumekamata nyavu madukani, tumezuia nyavu. Tuna kesi mahakamani za zaidi ya bilioni 20, kesi za watu wanaoingiza nyavu kutoka nje ya nchi, zaidi ya kesi, na watu wale wenye zile nyavu wako jela zaidi ya miezi 6 sasa.
Naibu waziri huyo wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega yuko mkoani Kigoma kwa siku ya pili sasa kwa ziara ya kikazi. Kukosekana kwa mifugo hususan ng'ombe wa nyama katika mikoa ya Lindi na Mtwara kumesababisha wafanyabiashara wa nyama kuagiza bidhaa hiyo kutoka mikoa mingine, hali ambayo imesababisha bei ya nyama kuwa shilingi 8,500 kwa kilo moja, hali inaonekana kuwa mzigo kwa wateja. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi.
Wafanyabiashara hao wanasema inawalazimu kuagiza mifugo hiyo kutoka mikoa ya Mwanza na Bukoba kutokana na mikoa hii ya kusini ya Lindi na Mtwara kutokuwa na mifugo ya ng'ombe.
Inalazimu twende mbali kwenda kuchukulia mzigo kama unavyoona hapa na mkoa wetu bado hujakuwa mkubwa. Kimfano kama ng'ombe tunachinja ng'ombe 12, muda mwingine 15 mpaka 20, biashara kama imekubali, lakini unaweza kuta katika ng'ombe 20 au 15 nyama zinalala kama unavyoona.
Mkoa wa Mtwara ni mdogo, eneo kubwa, yani eneo halitoshi kwa ajili ya kufuga ng'ombe ili kuweze kutusaidia sisi wafanyabiashara tusisafiri kwenda mbali kutafuta zile ng'ombe kwa ajili ya kuja kufanya hizi biashara za nyama.
Wanajamii wa Mtwara kwamba tuko nyuma katika eneo hili la ufugaji na kupelekea sisi kama wajasiriamali tunayofanya biashara hii kufuata bidhaa hii nje ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Salumu Hassan ni mwenyekiti wa wachinjaji wa ng'ombe katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Anasema licha ya kuagiza bidhaa hiyo ya nyama kutoka mikoa mingine, ila wamebaini ya kuwa ulaji wa nyama katika mikoa hii huwa ni kipindi cha msimu wa korosho pekee, ambapo kwa siku huchinja idadi ya ng'ombe 20 hadi 25 ikilinganishwa na sasa ambapo wachinja ng'ombe 13 na bado uko sawa wateja.
Kinacho kwa biashara korosho imesimama vizuri. Tunachinja ng'ombe kuanzia ng'ombe 25 kwa siku. Tunauza tunamaliza, yani mpaka kufika saa 7, saa 8, saa 10 biashara inakuwa tufanye tumeshamaliza. Lakini kuna kipindi kama tulicho nacho sasa, kipindi hichi hapa. Hichi kipindi hichi kinakuwa sio kizuri kibiashara.
Imebainika ya kuwa wakazi wengi wa mkoa wa Mtwara hula nyama ya ng'ombe hasa kipindi cha msimu kati ya mwezi wa Oktoba mpaka mwezi Januari, ambapo katika miezi hiyo yote idadi kubwa ya ng'ombe huchinjwa kati ya ng'ombe 25, lakini hali hiyo imebadilika hafla. Sasa hivi huchinjwa ng'ombe 13, lakini bado nyama zake hubakia. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Namna kwa wakati huu basi tuende kuangalia kwenye Mshike Mshike Weekend kuna nini. Patrick Nyembere yuko tayari kutujuza.
Shukran sana Fatma Almasi Nyangasa kwa yale uliokuwa ukiendelea katika Habari Weekend, na bila kupoteza muda tuanze kuangalia nini kilichojitokeza katika michezo kwa muda mchache ndani ya Mshike Mshike. Timu ya taifa ya Tanzania kwenye vijana wenye umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes leo hii imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya vijana wenzao wa Morocco katika mchezo wa kujipima nguvu uliofanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mashabiki waliokuja uwanjani wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa iliyobidi wasubiri mpaka dakika 61 kushuhudia goli kwa njia ya penalty baada ya mchezaji wa Morocco kuunawa mpira katika jitihada za kuokoa, na ndipo Muhsin Makame alipokamilisha jukumu kwa kufunga penalty hiyo.
Kuna maeneo yanahitaji kufanyiwa marekebisho hasa katika eneo la umaliziaji, kwa sababu ulinzi kiungo amecheza vizuri.
Refa anasema nini? Oh, penalty. Belayut Sama ameingia. Mohsen Makame anasema siwasikii mnasemaje wa Tanzania.
Baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa timu hiyo Amin Nje alipata fursa ya kuongea machache.
Tumefanya patterns Jumamosi na Ijumaa. Sasa sisi kama walimu tumefurahi sana kuona vijana wamechukua zile patterns zetu tulizowafundisha na tumeingia kati, tumetoka pembeni, fullback wako wanapanda, wanakuteremka, tumeingiza crosses nyingi. Kwa hiyo mimi naamini tukikaa nao kwa muda mwingi wataelewa mambo mengi, alafu timu yetu itakuwa nzuri zaidi.
Tukiachana na hayo sasa tuende katika mashindano ya shule ya sekondari UMISETA ndani ya manispaa ya Singida ambayo yameendelea vizuri na kwa sasa ni hatua ya 12 bora kwa maandalizi ya timu ya wilaya ya mpira wa wavu ama volleyball. Timu ya shule ya sekondari Mpinda Boys imeichapa Ipembe Sekondari seti 2-1 kwenye mchezo huo ndani ya viwanja vya Mwenge mkoani Singida. Doris Megji anatupa taarifa zaidi.
Viwanja vya Mwenge Sekondari ambapo michezo mbalimbali ya mashindano haya ya UMISETA kwa manispaa ya Singida yanafanyika. Katika moja ya kiwanja cha mchezo wa mpira wa wavu volleyball, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ipembe na Mpinda Boys wanakutana kutafuta nani mshindi atakayewakilisha manispaa katika kukiandaa kikosi cha wilaya kwenye mashindano haya ya UMISETA mkoani Singida.
UMISETA kwenye 12 bora tunaandaa timu yetu ya wilaya. Tumeanza michezo vizuri na tumefika katika hatua nzuri, hatua ya 12 bora, hatua ya mtoano kwa shule na shule, na hapa tupofikia tumefikia vizuri. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ya kuandaa timu ya wilaya.
Mmoja wa wachezaji toka shule ya Ipembe ambapo timu yake imepewa kichapo cha seti 2 na wao kuambulia moja kwenye mechi hiyo, anaelezea mchezo.
Mchezo ulikuwa mzuri, wenzetu wametuzidi kwa mabao kidogo tu. Nashukuru Mungu tumecheza vizuri, hakuna tatizo lolote lililotokea katika mchezo huu. Basi tunashukuru Mungu na kuomba wadau waweze kutuzidishia mchezo wetu ufike mbali kimataifa.
Hata hivyo, katika mashindano hayo michezo mbalimbali ikiwemo ya mpira wa kikapu, mpira wa miguu kwa wasichana na wavulana, mpira wa pete, mpira wa mkono handball, riadha inahusika kwenye mashindano hayo. Doris Megji, Azam Sports, Singida.
Shukrani sana Doris Meji kwa taarifa hii. Huu ndio mwisho wa Mshike Mshike. Niwarudishe kwake Fatma Almasi Nyangasa kumalizia habari weekend.
Naam, habari za wikendi mtazamaji wa Azam 2. Jina langu ni Nuru Mbura, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo matarajio yetu katika maeneo mengi ya nchi kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Mamlaka ya hali ya hewa imetoa angalizo katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini, katika maeneo ya Dar es Salaam pamoja na pwani, kwani tunatarajia kuwa na vipindi fupi vya mvua kubwa. Hali hiyo pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini, hali kadhalika katika maeneo ya Rukwa, hali kadhalika katika maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na vipindi fupi vya mvua kubwa. Kama unavyoona hapa, mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi, hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki. Upepo kwa usiku huu utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote kutokea kaskazini, hivyo hali ya bahari kwa usiku huu inatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo, hali ni shwari kabisa. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika maeneo ya Dar es Salaam, hadi kadhalika katika visiwa vya Unguja. Hali ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia pia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa taarifa ya uwepo wa vipindi fupi vya mvua kubwa katika maeneo haya, hivyo wakazi wa maeneo ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara wachukue hatua stahiki. Kiwango cha juu cha joto kwa hapo kesho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kilimanjaro. Ukanda wa Ziwa Victoria pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa taarifa ya uwepo wa vipindi fupi vya mvua kubwa. Kama tunavyoona hapa, mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi, hivyo pia maeneo haya wananchi wachukue hatua stahiki, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 29 katika maeneo ya Musoma, hali kadhalika katika maeneo ya Shinyanga. Magharibi mwa nchi hapo kesho katika maeneo ya Tabora pamoja na Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo, mvua hizi zikiambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 29 katika maeneo haya.
Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida, Dodoma pamoja na Morogoro pia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi na kiwango cha juu cha joto kufikia hadi nyuzi joto 31 katika mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini hapo kesho pia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Pia mamlaka ya hali ya hewa katika maeneo haya ilitoa angalizo ya uwepo wa vipindi fupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo haya wachukue hatua stahiki. Basi tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara ambapo hapo kesho pia tunatarajia kuwa maeneo mengi yanatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 31. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, endelea kuangalia Azam 2. Usiku mwema.
Na kabla ya kukamilisha habari wikendi usiku huu, tujikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo usiku.
Ni gharama sana, kwa sababu utalipa dola 10.1 kwa kila uniti.
Mfumo mpya wa ukusanyaji ushuru unaotarajiwa kuanza nchini wadaiwa kuwa ghali.
Belayut Sama ameingia. Mohsen Makame.
Na Ngorongoro Heroes yaanza vema michezo ya kujipima nguvu kuelekea AFCON. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea habari wikendi usiku huu, na kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema.